Shalom, ni kualike katika saa ya kujifunza neno la Mungu. Kipindi chetu ni Jicho la Kilindi. Tupo na kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na leo tunaingia mstari wa 9. Akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Wow. Akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Mara unaposikia neno siri, vitu viwili vinakuja. Cha kwanza ni faida kubwa mno kuliko kawaida, imefichwa katika siri. Lakini cha pili ni hasara kubwa mno kuliko kawaida, nayo pia huwa imefichwa katika siri. Kwa hiyo mtu yote yule ambaye anajua siri anaweza kuwa anajua siri ya kupata faida kubwa mno, au akawa anajua siri ya kupata hasara kubwa mno na jinsi ya kuepuka. Na ndio maana kuna dhahabu. Dhahabu inafichwa kwenye udongo, Mungu mwenyewe alikuwa anaificha, ni siri ile. Kwa ukifanikiwa kuijua ilipo ukaipata, ni utajiri mkubwa mno, ni faida kubwa mno. Lakini pia kuna siri ambayo ni usalama. Kwa mfano labda mabomu yamefichwa wapi, sawa, hiyo ni siri. Lakini kwa kuijua hiyo siri unaweza ukasababisha hasara kubwa mno ikiwa mtu atacheza na wewe vibaya, ili hali una hiyo siri. Kwa maneno mengine sasa, mtu yote ambaye anajua siri, huyo ni mtu anayeshikilia nguvu, mwenye mamlaka, mwenye power. Anaweza kuamuru chochote kwa sababu anaijua siri. Whether itakuwa ni siri ya kusababisha faida kubwa mno au itakuwa ni siri ya kusababisha hasara kubwa mno. Hasara kubwa mno, hatari kubwa mno. Hizo zote ni siri. Kwa siri, faida kubwa mno, siri, hasara kubwa mno. Sawa? Mpaka wewe hapo kuna siri ambazo umezishika ambazo unajua hii ni siri, nikisema inaweza kusababisha hasara kubwa mno, ikasababisha mpasuko kwenye familia, ikasababisha machafuko kwenye taifa. Ni siri. Lakini una siri nyingine ambayo pengine ndio imekusababisha uwe hapo ulipo. Sawa? Katika maana ya faida kubwa mno, umewazidi wenzio kwa sababu kuna siri. Wakati tunasoma vile kipindi kile tunasema pepa limevuja. Sawa? Pepa limevuja, mtihani umevuja. Mtihani ukivuja ile ni siri, lakini kana kwamba kama kweli ule mtihani uliovuja ni sahihi, basi ni siri ambayo ina faida kubwa, mtu anaenda kufaulu kuliko kawaida, kama vile angesoma tu bila kujua mtihani maswali ni yapi ni yapi yametoka. Kwa hiyo siri ni power, siri ni nguvu, siri ni na unaweza kuwa shahidi. Na nachotaka kusema hapo kwa maana nyingine ni kwamba vitu vile katika maisha yako ambavyo unaviona kwamba havijafanikiwa au havijapenya ni kwa sababu haujajua siri yake ya kusababisha hasara, faida kubwa mno ilo eneo. Sawa? Hujajua siri, na wale waliojua siri ndio wanakuacha hivyo, ndio ambao unaona wanapita, wanafanikiwa kuliko. Unaona tumesoma naye, tumekuwa naye, tunafanya kazi naye. Yeah, kuna siri anaijua ambayo wewe hauijui, na kwa sababu hauijui basi cha msingi ujue hiyo siri. Lakini wakati mwingine mambo ambayo ni yanakusababishia hasara kubwa mno ni kwa sababu tu kuna siri hauijui. Sawa? Ni kwa sababu kuna siri imefichwa mbele yako, yanakusababishia hasara kubwa mno kwa sababu kuna siri umefichwa. Kwa nini familia yako tu ndo kulala hospitali kila mwezi, mgonjwa huyu alazwe, kesho mgonjwa huyu alazwe, kesho mgonjwa huyu? Ni matatizo makubwa, lakini lazima tukubali kwamba kuna siri nyuma yake ambayo wewe pengine haujaijua. Na kwa sababu hujajua, basi unakuwa unapitia mateso fulani kwa sababu ya siri. Kwa hiyo jambo kubwa mno la faida sana ambalo mtu anakuwa analipitia hapa duniani kwa sababu ya siri anayoijua, na jambo baya mno ambalo linamtesa mtu fulani kwa sababu ya siri ambayo haijui. Kwa maneno mengine, siri ina determine, inaamua quality of life, ubora wa maisha ambayo utaishi hapa duniani unaamuliwa na siri uliyoijua au siri iliyofichuliwa kwako. Sawa, okay. Jambo la pili kulijua kuhusu siri ni kwamba ukubwa wa siri, sawa, uwezo wa siri pia unaamliwa na nani aliyeigundua au nani aliyeifanya ile kuwa siri. Nani aliyeifanya ile kuwa siri? Nikiwa na maana kwamba mtoto mdogo wa miaka miwili mitatu anaweza akaamua afiche kitu iwe siri yake, lakini kwa sababu ya utashi wake na uelewa wake, basi atakapoficha itakuwa rahisi kupagundua, kwa sababu Hana uwezo wa kufikiria kiundani sana akaweza kuficha siri ya mbali, na kadiri anavyozidi kuwa mkubwa ana uwezo wa kuwa na siri nzito kwenye maisha yake. Sawa? Lakini watoto wadogo hawa miaka miwili mitatu mara nyingi hata hawana siri. Tukimwambia akija fulani mwambie mama, mama ameondoka. Akija anamwambia mama amesema ameondoka. Yuko wapi? Amelala chumbani. Ila amesema ukija nikwambie ameondoka. Kwa nini? Hawezi kutunza nini? Siri. Sawa? Hawezi kuhifadhi siri. Kwa neno mengine anachokisema ni kwamba uwezo wa kuhifadhi siri unategemea kiwango cha utashi. Utakubaliana na mimi kwamba kichaa hana siri. Sawa? Huwezi ukafanya siri fulani na kichaa kwa sababu utashi wake uko chini ya kiwango. Kwa hiyo muda wote ule atakuumbua, ataisema penye hapastahili kwa sababu utashi wake uko chini. Kwa uwezo wa kutengeneza siri, uwezo wa kuficha siri unategemea na kiwango cha utashi ambao yule mficha siri anao. Kwa kutegemea na kiwango cha utashi ambao yule mficha siri anao dhidi ya mtafuta siri, dhidi ya mfichwa siri, itarahisisha huyu mtafuta hiyo siri kuijua. I'm trying to simplify, not to complicate. Nataka tumuelewe Mungu anachokisema hapa. Sawa, kwamba akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake. Anyway, so kama ndivyo basi, leo mtu mwenye utashi wote aliyeumba huo utashi, kuna kitu ambacho yeye anakiita kwamba ni siri. Ukumbuke siri ina determine faida kubwa mno na siri ina determine hasara kubwa mno. Siri ndio inaamua jambo lipi lina faida kubwa sana na siri ndio inaamua jambo lipi lina faida ndogo sana, siri uliyoijua. Sasa kuna kitu ambacho mtu mwenye ameumba utashi, mwenye utashi wote amekiita kuwa ni siri. Sawa, unafikiri hiyo inaweza kuwa ni siri kwa kiasi gani? Ni kwa namna gani ambavyo siri hiyo inaweza ikawa ni faida kubwa sana kwa mtu atakayejua, na siri hiyo ikawa ni hasara kubwa sana kwa mtu ambaye ataikosa, tukizingatia utashi wa aliyeifanya hiyo siri. Yeye aliyeumba utashi, aliyeumba uelewa, kasema hivi, hili jambo ni siri. Haleluya! Ah, my God. Eti bwana, wokovu ni siri. Sawa? Bila shaka siri ya utauwa ndiyo hii ni kuu, anasema katika Timotheo ya kwamba Mungu alifanyika mwili akaja akakaa kwetu. Hiyo ni siri ya utauwa, ni kuu, yani hiyo ni siri kwelikweli. Hapa anasema akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Nachotaka uone hapa ni kwamba hii ni siri kubwa kiasi kwamba mwenyewe aliyeweka siri aliamua atujulishe. Sawa? Kwenye Mithali anasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, tena ni utukufu wa mfalme kufichua jambo. Lakini hili aliona hatutaweza kulifichua siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo akaamua yeye binafsi alifichue siri hiyo. Siri hiyo ni nini? Ndiyo inayoongelewa hapa. Siri hiyo ni Kristo. Siri hiyo ni wokovu ulio katika Kristo Yesu. Ni siri kubwa ambayo Mungu amejua kwamba hakuna namna ambavyo tutaweza kuivumbua. Sikiliza, si kwamba mwanadamu ameumba umeme, mwanadamu amegundua umeme. Maanake umeme ni siri iliyokuwa imefichwa kati ya elements zinavyotembea, proton na neutron na electron zinavyotembea, tunazalisha nini? Umeme. Hiyo ni siri ilikuwepo, lakini mwanadamu ameigundua. Lakini kwa miaka yote na sayansi na teknolojia, Mungu aliona kwamba hakuna namna ambavyo tutaigundua siri ya Kristo Yesu, tutaigundua siri ya wokovu. Akaamua achukue hatua, atujulishe siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake. Uradhi wake maanake kwa hiari yake mwenyewe ameamua atufunulie siri ya wokovu, siri ya Mungu katika Kristo Yesu. Oh my God, kwa hiari yake mwenyewe. Ndiyo maana haitegemei kiwango cha elimu ya dunia kuweza kuijua siri hii, haitegemei uzoefu wa kimaisha kuweza kuijua siri hii, haitegemei wewe ni mwanasayansi au ni mwana art kuweza kujua siri hii. Kwa sababu muumba mwenyewe aligundua kwamba hakuna namna ambavyo utaijua siri hii isipokuwa yeye achukue hatua, aifunue, akuletee wewe. Haleluya! Kristo Yesu, wokovu ni siri. Anyway, mwingine anasema kwamba sasa ni siri kivipi? Mbona inajulikana? Wewe ndo nahisi inajulikana, na siri kubwa huwa haziko hivyo unavyofikiri wewe.
Ukitaka ufiche kitu sana, hata ufichi mbali, sijui wapi, kwenye magodoro, si unakiweka hapa tu peupe tu hapo, huenda ukawa umeficha sana. I don't know, pengine ndicho kilichofanyika, kwa sababu injili inahubiriwa mtaani, lakini bado Mungu anasubutu kusema injili ni siri. Vijana kwa wazee, kwa mabinti, kwa wadada wanazurura masokoni, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, yet kuna mtu haelewi tu, yaani tu haelewi tu yaani haelewi tu, kwa sababu hii ni siri. Haleluya! Hii ni nini? Ni siri, ni siri. Nachotaka nikukumbushe ni kwamba pengine umepata neema ya kuijua siri hii, na pengine ulikuwa bado, basi hivi ndo inafunuliwa kwako. Lakini kama ulipata neema kwa Mungu na umeijua siri hii, unaichukuliaje? Je, umeithaminisha katika kiwango hicho? Umeithaminisha, umemthaminisha Kristo Yesu, umethaminisha wokovu aliyokuletea katika kiwango hicho cha kwamba kama hii ni siri iliyokuwa imefichwa na Mungu Baba, basi hii ni siri kubwa mno, na mimi nimepata neema, nimebahatika sana kuijua siri hii. Mimi nimebahatika sana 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 kujua siri hii. Je, unachukulia wokovu kwa namna hiyo au unachukulia easy and simple tu kwamba yani sometimes unasahau hata kwamba umeokoka au hujaokoka? Wewe, hii ni siri kubwa mno kiasi kwamba kuja ikafunuliwa kwako iligharimu neema ya Mungu na si na vinginevyo. Neema ya Mungu tu, si vinginevyo. Haleluya. Anyway, so ukubwa wake na udogo wake unaamua nini? Labda unaposema siri ina faida kubwa na siri na hasara kubwa, faida kubwa ya siri hii ya Mungu ambayo ameamua kutujulisha kwa hiari yake mwenyewe ni gani, na hasara yake ni ipi ya mtu ambaye hataijua siri hii au atapuuza siri hii, atapata hasara gani? Neno la Mungu linasema wazi kwamba amwaminie mwana anao uzima, asiyeamini amekwisha kufa. Sawa? Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, amekwisha kufa. Sawa. Anyway, kama kuna kitu ambacho kinaogopwa hapa duniani basi ni kifo. Sawa? Jambo lolote ambalo linaamua uhai na kifo, hilo jambo basi watu wote wanalitetemekea kwa sababu linaamua uhai na kifo. Sasa Mungu aliweka vitu vya duniani ili kufundishia vitu vya mbinguni. Kama ambavyo kifo kinaogopwa katika hii dunia, naamini Mungu alikiweka ili kitufundishie maana ya kifo ya kibiblia, kwa sababu maana ya kifo ya kibiblia sio hii ya roho kuacha mwili. Maana ya kifo ya kibiblia ni nyingine, lakini Mungu ameacha hii experience tuitumie kuelewa experience inayoendelea katika ulimwengu wa roho mara mtu anaposemekana kwamba amekufa. Mauti ya pili inasemwa katika neno la Mungu ya kwamba mauti ya pili itakuwa ni nini? Mauti ya pili itakuwa ni pale watu watakapochukuliwa na kutupwa katika jehanamu ya moto. Hiyo ndio inaitwa nini? Mauti ya pili. Sorry. Hiyo ndio inaitwa mauti ya pili. Na hiyo mauti ya pili itaamuliwa na hii siri uliichukuliaje? Ilifunuliwa kwako? Na ilipofunuliwa uliichukuliaje au uliipuuza? Sawa? Kama uliipuuza, neno la Mungu linasema wakatupwa katika moto wa jehanamu na watakaa humo milele na milele. Yaani kajambo haka tuka kwamba Yesu ni Bwana katika na Mwokozi wa maisha yangu na kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Hiyo simple as that itaamua milele na milele na milele mtu akakaa katika jehanamu ya moto, na hiyo inaitwa mauti ya pili. Mungu ametuachia hichi kifo, experience tu ya kifo. Kwa wale ambao tumeshawahi kufiwa tunaelewa how pain, jinsi gani inauma moyo sana kufiwa. Yaani kufiwa tu inauma moyo sana. Sasa hiyo Mungu ametuachia ili tuijue, angalau tuonje nini kinaendelea huko katika ulimwengu wa roho. Sasa ile experience ambayo unaipata kwa kufiwa, baada ya muda huo unaisahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yanafanya replacement, yanaleta tena kitu kingine. Ulifiwa na rafiki yako unapata rafiki mwingine, ulifiwa na mume wako unapata mume mwingine, ulifiwa na yes, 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 yes. Vitu vinaendelea. Lakini pale hapata kuwa na replacement. Sawa? Hapata kuwa na kitu cha mbadala. Yaani kila siku itakuwa ni new experience, ni uzoefu mpya wa kukaa mbali na Mungu, lakini si tu kukaa mbali na Mungu, lakini kukaa katika jehanamu ya mateso na giza. Hii inaamuliwa na jinsi gani uliichukulia siri hii ya Kristo Yesu Ni Mwokozi. Same time kuna wengine watakuwa mbinguni wakienjoy milele na milele uweponi pa Mungu, uweponi pa Bwana milele na milele. Hakuna jambo lolote la ziada zaidi walilolifanya zaidi ya kuitikia siri hii, kuipokea siri hii. Kristo Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Yesu na mpango wake uokovu. Hii ni siri kubwa mno. Unaichukuliaje Bwana? Unachukuliaje? Ndugu zako wameitikiaje siri hii? Rafiki zako wameitikiaje siri hii? Lakini siri hii nimekuja kugundua kwamba ni kweli tutaenda mbinguni, lakini nimekuja kugundua kwamba inaniepusha na mambo mengi sana hapa duniani, kiasi kwamba hata jehanamu ikiahirishwa, mimi bado naendelea kukaa ndani ya wokovu. I don't know kama unanipata, kwa sababu hawa ambao nimewaona wakikataa siri hii, wengi wao nimeona wameshaanza kuingia jehanamu, tayari wako jehanamu hata kabla hiyo jehanamu yenyewe haijafanyaje. Yaani hata jehanamu ikiahirishwa, I will still remain with Jesus. Hallelujah. I will still live with Jesus. I love him. Bado nitaishi maisha ya Kristo Yesu. Kwa sababu naona, yani naona kwa macho yangu nashuhudia huyu hapa anamkataa Mungu, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Alafu kana kwamba kuonesha kwamba ni siri, bado hashtuki hata mshtue. Hey, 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 hey. Hashtuki. Hii nayo inaumiza moyo. Nimalizie kwa kusema hivi. Hapo ndipo tunapohitaji maombi sasa. Kwa sababu Mungu wa dunia hii ameweka giza katika fahamu zao ili wasiamini, wasifikiwe na ile nuru ya injili ya Kristo. Ndio maana lazima tuwe ni watu wa nini? Watu wa kuomba. Jamani, tuwaombee ndugu zetu ambao bado siri hii haijajulikana kwao. Bado siri ya mapenzi ya Mungu kwao ni giza totoro, giza nene. Chukua nafasi katika maombi yako ya kufunga na kuomba. Omba basi hata kwa ajili ya hawa. Ombea na wale watumishi ambao tunapeleka neno la Mungu huko. Tuwafikie watu hao ili lile neno la Mungu likawe na nguvu, likawe na uwezo wa kuwatoa lile giza ambao shetani amewapiga, ili wasifikiwe na hii siri alafu wakaendelea kuishi. Kwa sababu tunaongelea habari za jehanamu, lakini kuna watu ambao hawaelewi hata hiyo jehanamu itakuwaje, kwa sababu right now wanaona wapo katika jehanamu. Na si jehanamu tu ya kawaida, ni jehanamu inayotokana na kuwa mbali na uwepo wa Mungu. Nikwambie ndugu yangu, wachawi wanatesa watu, sio mchezo. Wachawi na hakuna rufaa yoyote ya kuikata mtu atakapokuwa anateseka na wachawi, isipokuwa siri ya Kristo Yesu imefunuliwa kwake. Only that, hiyo tu. Na kuna magonjwa mengine yana dawa, tunashukuru Mungu teknolojia kwa hapo ilipofikia, asante Yesu. Lakini kuna yale ambayo hata dawa hayana. Watu wanateseka, namna gani watafikiwa? Ni siri ya uponyaji iliyo katika Kristo Yesu, iliyo katika uokovu wa Yesu itakapofunuliwa kwao. Kwa hiyo tunahitaji maombi kwa ajili yetu sisi ministers, watu wa hudumu. Tuombewe, tuombeni neema ya Mungu izidi kuzidi, ili tulifunue neno la Mungu liwafikie watu walio katika mizigo ya dhambi, siri hii ikawafunukie ili waanze kuishi maisha ya amani na utulivu. Lakini walio katika mizigo ya mateso ya kichawi, siri hii ikawafunukie ili waanze kuenjoy wokovu ambao Yesu alinunua pale msalabani. Lakini wale wanaoteseka na magonjwa na shida za aina mbalimbali za hapa duniani, siri hii pia ikawafunukie ili waweze kunufaika na yale ambayo Kristo Yesu alikufa kwa ajili yao. Haleluya. Je, unawezaje kunufaika zaidi na siri hii? Nini cha kufanya ili siri iweze kunufaika? Kwa sababu mwingine hapa kati naongea anasema, sasa mbona kama mimi bado niko vile vile? Are you sure uko vile vile? Au hujajua wapi pa kubonyeza ili siri ianze kukuletea manufaa? Tuendelee kwa pamoja nasi, karibu katika kipindi kijacho. Mungu Baba wa mbingu na nchi akubariki sana. Haleluya. Shalom.